I open my eyes and look on the sky. Hakuna kama wewe. Forever you are the everlasting Yahweh. Your blessings are brand new. Daddy, now you be good. Forever you are so marvelous. Daddy, I wonder. I thank you for blessed my family. Oshe Oluwa Papa. Good life and bright future. I sing Imela Daddy. My destiny.
Mambo ya uso wa wanadamu. Nipo hapa kwenye ofisi za NZOWA Media na nipo kwenu kwa ajili ya kuwatambulisha kipindi changu cha kwanza. Tutajifunza maneno ya Mungu, maneno ya Kristo. Kwa hiyo hapo ulipo, ninaomba utashika Biblia yako pamoja na peni na daftari, lakini pia hata kama utakuwa na rangi highlighter kwa ajili ya ku highlight neno litakalo kugusa, ni jambo zuri, ni sehemu nzuri ya kujifunza. Neno letu la leo litatoka Wakorintho wa pili, mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Nami naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya roho. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze kitu kuhusiana na fundisho. Kama Wakristo wa neno la Mungu, tunajaribu kujadili neno la Mungu kwa namna ya tofauti, kwa sababu ndio msingi wa maisha yetu na ndio uzima wetu. Na mimi nikiwa mwanazuoni lakini pia ni mpendwa katika Kristo, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo tokea mwaka 2004. Ningependa tujifunze kuhusiana na habari za mafundisho makanisani, na fundisho yako ya aina mbili. Kuna mafundisho la Kristo na kuna fundisho la kidunia. Fundisho ni nini? Fundisho ni aina ya elimu ambayo anaipata mwanadamu. Kuna elimu za aina nyingi, kuna formal education, informal education, kama jinsi ambavyo wana saikolojia wanatufundisha. Lakini zipo aina za elimu pia ambazo tunazitoa hata sehemu tofauti tofauti, hata makanisani. Tunatoa hata ulimwenguni hapa duniani. Sasa nisingependa sana niingie kwa wanasaikolojia kina Plato wanasemaje kuhusiana na hizo elimu, lakini Ningependa niende moja kwa moja kwenye hayo mafundisho, fundisho ambalo ni la Kristo na fundisho ambalo ni la dunia. Somo kuu kama nilivyosoma kutoka kwa Wakorinto wa pili mlango wa 10, Paulo alikuwa anawaandikia hawa Wakorinto na anasema kuanzia pale mstari wa 3, anasema basi ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Wengine tukitaja vita wanawaza majimaji, wengine wanawaza vita vya Afghanistan, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Biblia inaposema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, inaongelea habari za vita ambavyo ni sio ile ambayo tunaiwaza kwa jinsi ya mwili, ni vita ambayo tunaiwaza kwa jinsi ya roho. Lakini kuna mtu mwingine, kama jinsi ilivyo desturi, Wakristo wengi wanaelewa kwamba vita itakuwa ni ile ya rohoni. Sawa, ndio hiyo vita ya rohoni ambayo nakwenda kuzungumzia hapa. Lakini mwingine ameshakimbilia kwenye maombi, mwingine amekimbilia kwenye mambo ya kuvunja na vitu kama hivyo. Mimi sitaongelea vitu kama vivyo, lakini vita ambayo pekee ambayo nitaiongelea leo ni vita inayotokana na fikra zako, jinsi unavyofikiria kama Mkristo wa leo na namna unavyopaswa kufikiria. Vita haipo kwa njia ya maombi. Vita haipo kwa njia ya kupiga mitutu ya vita. Sio vita anayezungumzia hapa Paulo. Vita anayezungumzia hapa Paulo ni vita ya akili. Ngoja nitasoma ile mistari miwili inayofuata. Anasema basi, ninaanza watatu huo. Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ni vita gani hivyo? Na ni ngome gani hiyo? Ngome ni nini? Na vita ni vipi? Hivyo vita ambavyo si vya mwili, uwezo wa kuangusha ngome. Mbona kama tayari unatumia mwili unasukuma ngome? Hapana. Kuna ngome inajijenga kwenye utu wa mtu. Tunapoongelea ngome, tunazungumzia habari za fikra, habari za nia, habari za nafsi. Nafsi inapopata kikwazo, hiyo ni vita moja kubwa sana. Hata huyo aliye mwana maombi mwenyewe kama hajaweza kuiangusha hiyo ngome, ataendelea kupambana na maisha yake katika maombi daima. Lakini ukifanikiwa kudondosha hiyo ngome, ngome ni nini? Ngome ndio yale mawazo, ndio ile fikra ambayo Paulo hapa anaizungumza, anaipa picha ya ngome. Maana ni yale mawazo au ile nia, kile ulichoujaza kwenye nia yako ni kitu gani? Hebu tuangalie tena. Anasema tukiangusha mawazo, mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu kuhusiana na ngome. Ngome hiyo unavyowaza ni kitu gani, tayari ameshaipa jibu, ni mawazo. Maana unawaza kwamba niangushe ngome, ngome ni kitu gani? Ndio haya hapa. Yamesha mawazo. Wazungu wanasema imagination. Zile hisia, zile fikra zinazokuja kwa jinsi ya hisia ambazo sisi kama Wakristo au watoto wa Mungu hatujaumbwa katika hizo, bali tumeumbwa kudondosha mawazo ya aina hayo. Mawazo ya kila kitu kilichojiinua, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Haya, jambo la pili hapa analitaja katika tunapozidi kuifafanua ngome sasa. Kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Paulo anapokuwa ametaja elimu, uwe na notice au noti kwamba katika vita vikubwa ambavyo Paulo alikuwa anavipigana navyo ni vita vya elimu. Mawazo yako yamejazwa elimu gani? Elimu ulio nayo ndio inayokufanya wewe usimame au wewe udondoke. Mawazo ulionayo ndio yanayokufanya wewe usimame au wewe udondoke. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaelewa hii mistari, leo naomba uielewe kwa staili hii. Somo letu ni fundisho, na fundisho, kuna fundisho la aina mbili, fundisho la Kristo na fundisho la kidunia. Paulo ameita kama elimu au mawazo. Tunaendelea. Hapa anasema tena, tukiwa na utayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Haleluya. Neno la Mungu ni tamu sana unapokuwa unalielewa. Sasa wewe kama Mkristo leo, baada ya kujigundua kwamba vita vyako, vita alivyokuwa anapigana na Paulo ni elimu. Hakuwa ananyanyaswa kwa jambo lolote isipokuwa alikuwa anang'ang'ania kuidondosha ile ngome Ya elimu ambayo ilikuwa inasimamishwa na watu wakati ule ambao hawakusimama pamoja na Kristo. Kama unavyojua, Paulo ni mtu ambaye alitokewa na Yesu Kristo live live baada ya kuwa anawachinja watakatifu wa Mungu wanaolitangaza neno la Mungu. Sasa huyu ni mtu ambaye tunamzungumzia hapa, ni mtu aliyetokewa na Kristo, na kwa baada ya kumtokea Kristo yeye akaamua kuwa wa Kristo, akabadilika kabisa, nia yake ikawa ya Kristo. Haina maana kwamba alikuwa hajui habari zake, au haina maana kwamba alikuwa mtu ambaye hana elimu, lakini alikuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana kuhusiana na elimu ya Uyahudi na elimu ya kimungu, kwa maana tunazungumzia ile elimu ya Musa na manabii wengine wa nyuma. Lakini huyu mtu hakumjua Kristo, ndio maana alikuwa anaua kanisa la Kristo. Lakini hii leo huyu alipotokewa na Kristo kule Damascus, akampata Kristo, anatutangazia ya kwamba jamani, hizi vita mnazofikiri kwamba Wakristo wanazipata si vita ambazo mnaziona, kwa maana tunaziona kwa macho ya mwili na nyama. Lakini vita anayozungumzia ni vita ya kimawazo, vita ya kielimu, ndio ambayo ameunganisha. Kuna mahali anasema nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza. Huyo ni huyo huyo Paulo anaongea hayo maneno aliyetokea na Kristo. Kwa hiyo vita vyake vilikuwa ni nini? Ndio hiyo elimu. Kwa hiyo tukifanikiwa kwa namna yoyote kuidondosha hii elimu, tumefanikiwa kwenda sehemu kubwa sana. Endelea kufuatana pamoja nami katika kipindi hiki, tunaendelea kujifunza. Katika hili somo tutaenda kujifunza pia kuhusiana na mwili wa wanadamu. Unajua mwanadamu kibiblia alivyofafanuliwa ana sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya mwili, sehemu ya pili ni nafsi, na sehemu ya tatu ni roho. Nitajaribu kuonyesha karatasi ambapo hapa tutajadili katika huu mstari wetu mkuu wa Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari, anapozungumza swala la elimu na anapozungumza swala la mawazo, tutaelewa sasa. Nitaonyesha kipande cha karatasi ambacho kitakuwa kinawaelimisha jinsi gani unaweza ukadondosha ngome na jinsi gani unaweza ukavunja. Lakini pia kwanza unatakiwa ujue mwili wa mwanadamu, sehemu za mwanadamu kibiblia. Ya, tunaendelea. Maana silaha zetu za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kuangusha ngome. Ngome ni nini? Ngome ni mawazo. Mawazo ambayo mtu yanamkaa, kitu ambacho kinakaa ndani ya mtu. Hayo ndiyo ambayo yanazungumziwa hapa na Paulo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza swali, mbona ngome hajazungumzia kama ni mawazo? Tuendelee kusoma mistari ya mbele, hapo ndio utakapoona. Anasema tena tukiwa tayari amesema mstari wa 5, tukiangusha mawazo. Unaona eh? Anaanza kuitafsiri ngome ni nini? Mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Anapozungumzia mawazo na kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, hiyo ndio ngome ya kuangusha. Kwa hiyo kumbe wakati wote huu Paulo alikuwa anapigana vita, na vita yake ilikuwa ni nini? Juu ya mawazo, juu ya elimu. Wewe unawaza kwamba alikuwa anapigana na Warumi au alikuwa anapigana na Wayahudi au alikuwa anapigana na kina Petro kwa namna? Hapana, vile havikuwa ni vita kwake. Kwa Paulo vita vilikuwa ni kuangusha mawazo, kila kitu kijiinuacho kilichojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Kwa hiyo vitu viwili hapo tunashika kuhusiana na tafsiri ya ngome. Ngome ni mawazo. Ngome ni nini tena? Ngome ni elimu. Mawazo yanayosababishwa na nini? Mawazo yanayosababishwa na elimu iliyoingia ndani ya nafsi ya mtu. Na leo tutaenda kujifunza hivyo vitu. Anasemaje hapa? Elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Anazungumza tena habari za fikra. Kumbe vita ya kiroho anayozungumzia Paulo katika mstari hii ya Wakorinto ni ile vita si ya kupigana, si vita ya maombi, si vita ile ya kama jinsi tulivyokuwa tunaanza vita vya kiroho ni nini, lakini ni vita ambayo inatokana na mawazo. Mawazo yanayosababishwa nini? Elimu inayoingia ndani ya nafsi ya mtu. Haleluya. Lakini Pia anasema tena, tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Maana kama kutii kwetu kunasababishwa na namna ambayo tunadondosha ile ngome, na hapa ambapo Mungu anatutukuza kuwa kama wanaye kwa jinsi ya tunavyoelewa hili neno la Mungu. Na Mungu anaendelea kukubariki tunavyozidi kuendelea, utazidi kunielewa. Haleluya. Lakini pia tunapoendelea kujifunza kuhusiana na hiki kitu, naamini umepata kitu kipya, mtumishi wa Mungu, na tunaendelea kujifunza kuhusiana hivi vitu, inakuwa kwaje mtu anakuwa na anadondosha mawazo, anadondosha vipi mawazo, anajifunza vipi, au anawezaje kuweka neno la Mungu akapata kumtii Kristo. Hapa nina karatasi ambayo itaonesha sehemu za mwanadamu kibiblia. Sehemu za mwanadamu itakufanya wewe kujua kwamba okay, hiki ni kitu gani ninachozungumza au ni kitu gani Mtume Paulo anachokizungumza. Hii karatasi inaonesha umbo zima la mwanadamu, jinsi alivyo kibiblia. Biblia inamtafsiri huyu mtu kama huyu ni mtu, huu ni mwili wa mtu, hii cha katikati ni nafsi ya mtu, soul, body, soul, alafu hiki cha ndani kabisa ni spirit, ambapo ni roho. Na katika mwili wa mwanadamu kuna hivyo vitu vitatu: body, soul, spirit. Body ni huu mwili unaouona kama jinsi unavyoniona, ambapo una zile senses tano ya kuona, kusee, kugusa, kutouch, kusmell, kunusa, kusikia, masikio. Tumejifunza hivyo vitu toka shule ya msingi, five senses za mwili. Lakini pia mwili wa mwanadamu una nafsi ndani yake, soul. Na nafsi pia ina vitu vitatu: sehemu ambazo mwanadamu anafanyia maamuzi, sehemu ambazo mwanadamu anakuwa na hisia, lakini pia ni sehemu ambazo mwanadamu anakuwa na fikra. Nafsi ina vitu vitatu. Jambo la kwanza ni nia. Jambo la pili ni utashi, will. Jambo la tatu ni hisia, emotion. Mwanadamu kwenye nafsi yake nia inabeba hivyo vitu vitatu. Kuna sehemu lazima afikirie ambayo ni nia. Nafsi inabeba hivyo vitu vitatu ambayo ni nia, sehemu ambayo mwanadamu anafikiria, utashi, sehemu ambayo mwanadamu anafanya maamuzi, will, na hisia, sehemu ambazo mwanadamu anakuwa na senses, anajisikia. Zile senses zinaamuliwa hapa, hisia, emotions. Lakini leo nitazungumzia nafsi peke yake, nia peke yake. Kwenye sehemu ya nafsi nitazungumza nia peke yake, kwa sababu nia ndio ambapo fundisho linakaa, kama jinsi ambavyo tumekwisha kuanza kwenye kitabu chetu cha Wakorintho wa pili. Lakini pia nia ni kitu gani? Nia wanaita kwa kizungu will. Will ni sehemu ambayo mtu anafikiria, sawa, anafanya maamuzi, lakini pia ni sehemu ambayo elimu inaweza ikakaa hapo, elimu ya Kikristo au elimu ya kidunia. Mfano, mwanadamu anapokuwa anajifundisha mambo mengi, unajua Paulo amezungumza hivi vitu, amezungumza mwili wa mwanadamu jinsi ambavyo unakuwa. Wengi tunakuwa tunafikiria labda huyu mtu bwana alikuwa giant, alikuwa anafunga na kuomba, alikuwa hapati chakula, alikuwa ni mtu wa tabu tabu sana, lakini sio hivyo. Huyu mtu alikuwa anapambana katika nafsi yake na akili yake, vitu ambavyo Kristo amemtokea pale Damascus, ambapo amejikuta amempenda Kristo, amemfundisha. Lakini huyu mtu alikuwa anatesa wana wa Kristo, alikuwa anafanya watu wa Kristo wanaolihubiri neno la kweli kupata shida. Lakini mtu huyu tunashangaa ndiye ambaye amebadilika sasa, anaitangaza Injili, na sehemu kubwa ya vitabu vya nyaraka huko ameviandika yeye. Kuna kitu manake kiliingia ndani ya akili yake, kwenye nafsi yake, kwenye fikra zake, kikabadilisha ile mawazo aliyokuwa nayo mwanzo ya uuaji, na sasa amekuwa mtu mzuri, anaitangaza neno la Mungu, anaitangaza Injili. Na hapo ndio tunatakiwa tuelewe sisi kama Wakristo wa leo, Paulo alikuwa anazungumza kitu gani. Lakini pia fundisho unaloliweka ndani ya nafsi yako ndilo linalokukaa, ama ndilo linalotengeneza mfumo mzima wa maisha yako. Mfano, Tunaweza tukazungumza kwamba Paulo huyu huyu aliwaambia Wafilipi, anaambia muweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo pia. Wafilipi 2 mstari wa 5 anasema iweni nia hiyo hiyo ambayo Kristo alikuwa nayo. Kristo alikuwa na nia gani? Kristo alikuwa na nia ya kujishusha. Hakuona kuwa kule kuwa sawa na hakuona kule kuwa utukufu, hakuona kuwa ni sawa. Akaamua kujishusha, akakuwa mwanadamu wa kawaida, akaingia ndani ya maisha ya wanadamu, akabadilisha fikra na nafsi za wanadamu. Hii leo Paulo ndiye anayetufundisha hivyo, lakini pia tunatakiwa tuelewe kuhusiana na haya mafundisho. Kama nilivyokwisha kuanza kueleza mwanzo, kuna fundisho la dunia na fundisho la Kristo. Fundisho la dunia inakuwaje? Mtu anakuwa anapata mafundisho anapokuwa tu anazaliwa moja kwa moja, awe mtoto mdogo, awe mtu mzima, awe mzee, anafundishwa haya mambo, na dunia ndio inayofundisha haya mambo ambayo hayatokani na Kristo, ambayo si Kristo aliyozungumza au aliyoyafundisha kipindi yuko hai katika maisha yake, na hata sasa tunapofundishwa na watumishi wa Mungu kwenye Biblia na neno la Mungu kama jinsi ambavyo tunaona. Lakini pia kuna mafundisho kama kwa mfano leo tuseme fundisho la Freemason. Ni fundisho ambalo sio la kimungu, liko hapa duniani, watu wanakuwa wanafundishwa. Mtu anakuwa anafundisha elimu ya Freemason popote pale alipo. Kwa hiyo ile ni elimu, na elimu inavyotengenezeka ndani ya maisha yako, ndani ya nafsi yako, inakuwa inabadilisha nafsi yako, inabadilisha fikra zako na jinsi ambavyo unaamua. Unashangaa maamuzi yako unayoyafanya yanatokana na hiyo elimu. Mfano, nikikufundisha sana kuhusiana na Freemason, hata hii peni unaweza ukasema inatoka kwa Freemason. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako kita revolve around Freemason, yani kitakuwa kinahusiana na Freemason kwa sababu wewe nafsi yako umeijaza fundisho la Freemason. Umeona? Kama mtu kwa mfano, chukulia mfano mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anapotaka mikoba yake irithiwe, anamrithisha yule mtoto. Anamrithishaje? Anamfundisha namna ya uganga wa kienyeji ulivyo kuanzia A to Z. Vile anavyomfundisha ndivyo anavyoweka elimu kwenye nafsi yake. Ile nafsi ya yule mtu inakuwa inajazwa ile nia ya uganga wa kienyeji. Anakuwa anabadilika, anakuwa huyo mtu. Ule utu wake unakuwa ni wa uganga wa kienyeji. Kwa hiyo mtoto anapokuwa haumwambii kitu chochote, anajua namna matunguli yanavyofanya kazi, anajua dawa hii inamsaidia mtu kitu fulani, dawa hii, dawa hii, dawa hii. Kwa hiyo vyovyote na uongo wote ule anakuwa anajua moja kwa moja. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema kwamba elimu hii za kidunia zinazo usione kwamba mtu yuko hivyo jinsi alivyo, ni kutokana na kwamba elimu anayojifunza. Sasa mtu anafanyaje au unafanyaje? Njia nzuri ni kwamba hadi uweze kuitoa hiyo elimu ni kwamba lazima uweke elimu ya Kristo ndani yake, ili yale elimu mabaya mabaya, yale elimu ambayo yanamfanya mtu asiendelee kimaendeleo au asiwe vile ambavyo mtu mzuri, inatakiwa iwekwe ndani ile nafsi, alafu vile vile huyo mtu apate kupona ile elimu itakavyokaa. Mfano, labda ninaweza nikatoa mfano, hiki ni kikombe kimejaa maji, na kinapokuwa kimejaa maji, maanake hii chukulia ndo kama elimu ya haya maji ni kama elimu ya dunia, na hiki kikombe cheupe ni nafsi ya mtu. Sasa huyu mtu labda tuseme ana elimu ya mauganga ndani yake, ana elimu ya ufrimason ndani yake, kuna matakataka ya kila aina yamejaa ndani ya hii elimu. Sasa huyu mtu anafanyaje? Tunaita displacement theory, ambayo hiyo inatumika kabisa. Kadri unavyosoma neno la Mungu ndani yako, ndio kadri ile elimu inavyozidi kufa. Kadri unavyozidi kujifunza neno la Mungu, ndio kadri ya yale elimu mengine yanakuwa yanakufa ndani yake. Kuna elimu za aina nyingi sana mpendwa. Kuna elimu ambazo zinamfanya mtu anaweza akawa hawazi ya kama nilivyokuwa nafundisha kwamba hii ndo nafsi ya mtu, na nafsi ya mtu inakuwa na mafundisho mengi. Kwa hiyo unakuta humo kuna fundisho la Freemason, unakuta kuna fundisho la mafundisho mbalimbali ya kidunia, mafundisho ya uongo yaliyodanganywa kutokana na neno la Mungu kubadilishwa.
Mtu anakuwa na mafundisho yote haya na uongo wote ndani yake, lakini hii ni nafsi ya mtu na haya ndio mafundisho. Na hii chupa hapa ni mfano wa neno la Mungu. Neno la Mungu, watumishi wa Mungu watakapoanza kuhubiri kweli ya neno la Mungu, na kweli ya neno la Mungu ikiwaingia ndani ya watu, hayo mafundisho yote yatawaisha. Mfano mafundisho yanayowafanya wawe wa maskini kwenye vifungo vyao, yanawafanya wawe wagonjwa, yanawafanya wawaze ya kwamba hawawezi kuendelea. Unapokuwa unalifundisha neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, ndani yao haya mafundisho yote yanakuwa displaced, badala yake neno la Mungu linakaa ndani yao. Unapofundisha Kristo kama jinsi alivyofundisha, ili likaendelea kukaa na likaendelea kila siku kila siku kila siku, haya mafundisho yanakuwa yanapungua. Mwisho wa siku haya mafundisho yote ya kidunia yanakuwa yanamtoka na neno la Mungu linachukua nafasi yake. Huu ni mfano mdogo tu ambao nimeutoa kwa ajili ya kuonyesha kwamba nafsi ya mtu inavyokaliwa na fundisho la uongo na neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tukianza kuhubiri neno la kweli, hivi ndivyo inavyokuwa kwenye nafsi ya mtu. Mtu anaendelea kumuamini Kristo. Haleluya. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wasikilizao roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho anena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Itafika mahala hao wengine unaweza ukasema hata pengine ni hawa watu wa duniani, haya hao watu wanaohangaika hangaika, manake wale wanaoacha kwenda kanisani ndio waliojitenga na imani. Hapana, hata yule anayehudhuria kanisani anaweza akawa anahudhuria lakini amejitenga na imani. Lakini ni kutokana na nini? Hata pia yule mfundishaji wake wa neno la Mungu ambaye ni mchungaji, askofu, mzee wa kanisa, anaweza akawa pia ameiacha ile neno la Mungu, amejitenga na imani, kwa maana sasa vitu anavyoviongea sio vya Mungu, ni vya kwake yeye. Umeona? Wakisikiliza roho zidanganyazo. Umeona bwana? Yaani Biblia inapokuwa inatuelekeza kwamba Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, lazima tuelewe hawa watu ni wa aina gani. Umeona eh? Imani ni kitu gani? Lakini neno la Mungu linashaeleza wazi kwamba imani tunafahamu ya kwamba ile ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha, ile elimu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa duniani ametuelekeza, ametufundisha ya kwamba tunatakiwa tuifuate na katika hiyo tuiamini. Sasa watu watajitenga na imani, yani maana yake watu wataacha kumhubiri Kristo mwenyewe na elimu yake, wataanza kuhubiri mambo yao wenyewe. Wataanza kusikiliza roho zidanganyazo, roho zidanganyazo, kwa maana kwamba hizi zipo na zinaishi. Kwa maana kwamba mtu anapokuwa anazungumza kitu ambacho sio cha kwake, kinyume na imani, yani lile fundisho ambalo Kristo ameliweka ndani ya maisha ya watu, hapo ndio ambapo ataanza watu ndio watapenda kuwa wanazisikiliza. Watu wanapenda kusikiliza udaku sasa hivi, umbea makanisani, watu wanapenda kusikiliza mambo ya habari za vitambaa viponyavyo na mafuta. Yaani uelewe kwamba mtu anaanza kuamini muujiza badala ya kuamini mtenda muujiza ambaye amezalisha kitu ndani yetu, na hamna muujiza mkubwa kama akili yako ikifunguka na ngome hiyo ikidondoshwa. Huo ndio muujiza mkubwa ambao unatakiwa uamini. Yaani kwa maana kwamba ukiweka elimu ya Kristo ndani yako ndio ngome inadondoka na ndipo ambapo uponyaji wako unakuwa. Lakini mtu anaacha kuamini hivyo vitu, anaanza kuamini mafuta, kukanyaga vitambaa, anaanza kuamini habari za Freemason au anaamini kitu chochote. Neno la Mungu saizi linabadilishwa. Mtu unaweza ukaona kwamba ni neno la Mungu, lakini si neno la Mungu ambalo ni kwako wewe, lakini linabadilishwa badilishwa ili yani yawe katika matakwa ya watu ambao wanalihubiri, ili kusudi kwamba liwe ndani ya miiko ya kanisa. Badala ya kuhubiri neno la Mungu, sasa miiko ya kanisa ndio inayofanya kazi. Yaani miiko ya kanisa inaendesha neno la Mungu kuoperate operation zenu za kikanisa, ambacho hiyo kitu ni kibaya sana katika ulimwengu wa leo. Hizi ndio nyakati za mwisho ambazo tunazo, ambazo mimi napenda wewe mtazamaji wangu uzielewe na uzione. Na hapa ni kwamba tunafunguana macho. Lakini pia wanasikiliza roho zidanganyazo, wanasikiliza roho zidanganyazo ni kama zipi? Ndio hivyo, yani mtu anakuwa anakaa anasikiliza neno la Mungu, au mtu anakuwa anakaa anasikiliza fundisho fulani hivi. Fundisho la neno la Mungu, lakini linaonekana kama ni neno la Mungu ila ni la uongo. Mwingine mafundisho ya mashetani, ndo haya mafreemason tunaongelea. Yaani mwingine anasikiliza habari za majini, mapepo. Pepo anapomvamia mtu pepo, kuna mapepo aina tatu. Mapepo ya hivi, mapepo ya hivi, aina za shetani ziko mbili. 1, 2, 3, 4. Haya ni mafundisho ya kimashetani, sio mafundisho ya kimungu kabisa. Kuna siku saizi makanisa mtu anakuwa kweli amekombolewa, sawa, labda ni mchawi alikuwa amepaa amedondoka kwenye paa, au mzukule alikuwa amekufa kwa muda mrefu, ametoka kwenye uzukule wake, sasa ndo ameingia kanisani. Mimi ni mzukule, nimekuja kwa ajili ya kuambia kanisa la Mungu ili leo mpo vitani, kwa maana sisi huwa tunawachukua watu usiku na kuwafanya kwenda kulima. Mtu anakuwa anaamini habari kama hizo. Kumbuka yule mtu ametoka kwenye uzukule, anaileta elimu ya uzukule kwenye makanisa, na sisi kama watumishi wa Mungu tunampa nafasi ya yeye kushuhudia au kufanya hicho kitu ndani ya kanisa, na watu wanasikiliza, tunawawekea maiki kabisa. Na mtu yule mshawahi kusikia saizi wengi wale wanaolipuka mapepo wanawekea maiki. Natoka, natoka, tuambie jina lako nani? Mimi ni yule kutoka kuzimu, nilikuwa nawachukua wanaume nawapeleka huku, nawafanya hiki, nawafanya hiki, nawachukua wanawake nawapeleka huku, nawafanya hiki, nawafanya hiki. Ile anapokuwa anaongea vile ni elimu inawaingia wale watu wa kanisani. Kwa hiyo ndani ya kwenye mioyo ya watu wa kanisa kuna mawili kinachojengeka ndani yao ni kwamba okay, kumbe ndio wachawi wanavyotufanyia hivi usiku, hofu inaingia. Kwa hiyo maombi yao watayafanya kulingana na ile hofu au ile elimu waliojengewa na wale wachawi waliopewa nafasi za kushuhudia kanisani, zikajenga kwenye akili yao. Kumbuka wale wachawi tukianza kuongea ule mfano wetu wa kikombe, zile nafsi zao zimejaa mambo ya uchawi. Sio elimu ya Kristo. Elimu ya Kristo haikuingia ndani yao, sijui walifundishwa saa ngapi, lakini tunawapa nafasi za kuhubiri kwenye makanisa. Ile elimu bado ipo, hii inafanya kazi. Ile elimu ndio inapewa nafasi kanisani kufundisha watu kwamba tunawafanyia hivi, tunawafanyia hivi, tunawafanyia hivi. Kwa hiyo inabidi muombe sana. Kwa hiyo kanisa linaomba chini ya hofu kwamba wachawi wanatuvamia kila usiku. Yes, tumemsikia mmoja yule aliokoka, aliokolewa ndo akawa anatuelezea siri zao. Si kweli. Tulivyoruhusu ile elimu ikawa inatawala fikra zetu za maombi na kila kitu. Kwa hiyo mfumo wetu wa maombi unajengwa kulingana na hisia tulizonazo, sio kulingana na neno la Mungu, lakini ni kulingana na hofu ya kwamba wale watu wataendelea kutuvamia. Kwa hiyo kanisa zima linaingia kwenye mfungo wa maombi kwa sababu linaamini linavamia na wachawi. Lakini kosa lililofanyika ni kwamba kumruhusu yule mtu kutoa elimu kwenye kanisa. Ndio hizi tunazoongea, wasikilizao roho zidanganyazo, kwa sababu hatujui yule mtu neno la Mungu alilipata saa ngapi, lakini tukampa nafasi ya kushuhudia. Lakini sio hivyo tu, mafundisho ya mashetani tumeyapa nafasi sana kanisani, na ndio maana leo kanisa mpaka kesho tutaomba kwa ajili ya uamsho na hautakuja kwa sababu tumeyapa nafasi hivyo vitu. Tubadilike. Lakini pia anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Mtumishi wa Mungu umesimama pale, unajua kabisa hiki ninachokihubiri ni kwa maslahi ya kanisa, maslahi ya chama cha kanisa, maslahi ya hiki, lakini unaamua kuliacha neno la Mungu, unaamua kuhubiri mambo yako ambayo anaweza akafanya, unatumia tena neno la Mungu kwa ajili ya kuweka maslahi zako binafsi. Mtumishi wa Mungu unatakiwa ubadilike. Lakini pia sio hivyo tu, anasema wawauliza wawazuia watu wasioe, ndio mafundisho na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio wa imani.
Haleluya. Ngoja nitoke hapa pia niende kwenye Timotheo wa pili mlango wa 4. Amezungumza kitu hiki hiki, lakini amekizungumza kwa namna nyingine. Haya, mstari ule Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tena anasema, na kuagiza mbele, Timotheo anaagizwa sasa. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa na kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao. Amezungumza nia hapa. Wenyewe watajipatia walimu wa makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Haleluya. Hapa napenda uelewe ya kwamba masikio ya utafiti yako mengi ndugu yangu. Nafsi za watu sasa hivi ziko tayari kusikia habari ambazo wao wanapenda kuzisikia, zinawasha kwenye masikio yao, lakini wanakuwa wanajengewa uvivu wa kulisoma neno la Mungu, na kwa sababu ya kuwa wavivu wanakosa baadhi ya majibu ambayo Mungu kwa namna moja au nyingine wangefika mahala fulani, lakini wanashindwa. Kwa hiyo Mtume Timothy anaambiwa hapa, lihubiri neno kwa ujasiri, kwa sababu utafika huu wakati ambapo watu watakataa mafundisho ya uzima. Mafundisho ya uzima ni nini? Fundisho lile ambalo Yesu Kristo akiwa duniani akiwa anafundisha, lakini pia mafundisho ya uzima ni fundisho lile ambalo Kristo na manabii wake, watu ambao walikuwa na neno la Mungu, wakaanza kulihubiri lile neno kwa ujasiri na neno la kweli, kwa sababu wanajua neno la Kristo au fundisho la Kristo linapotoshwa. Kwa hiyo nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi na mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Na ndio maana leo tumesimama hapa kwa ajili ya kuweza kuonyesha ya kwamba haya mafundisho lazima yakome na hizi ngome lazima tuziangushe, ili kusudi watu wakapate kumtii Mungu, ili kusudi watu wakapate kuenenda katika njia ya Mungu ya kweli, ili watu wakapate kuenenda katika roho na katika njia ya uzima. Kipindi kinachofuata tutafundishana namna gani ambavyo tunahitaji kujua. Kwanza tutafundishana kuhusiana na fundisho la Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tutafundishana kwamba Biblia tunaweza kuichambuaje, na tunavyoendelea kuichambua Biblia ya neno la Mungu tutaendelea kujua pia, tutaendelea kuchambua haya mafundisho ya uongo ambayo yanaendelea kuzagaa katika kanisa, ambao tunahitaji kufundishana kabisa kibiblia na namna ya kusomaji wa Biblia, jinsi ambavyo tunavyoendelea tunazidi kujifunza. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Naomba leo niishie hapa. Mungu akubariki. Haleluya.
Wewe ndiwe Mungu
Jesus.
wewe ndiwe Baba yangu, wewe ndiwe
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya hiki kipindi. Asante kwa ajili ya huyu aliyenisikiliza. Ninakuomba afya, amani na baraka ziingie katika maisha yake pindi anaposikiliza haya maneno ya Mungu na ngome zinavyozidi kushuka ndani yake. Na Baba, ukaliinue neno lako ndani yake likapate kukua ndani yake, akapate kukua katika wewe na akapate kukuabudu wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.